Gavana Ruto alitarajia kuwa majira ya asubuhi Rais Kenyatta na naibu wake wangefika katika hospitali ya Longisa kuzindua vifaa vya matibabu kwa gharama ya shilingi milioni 425, lakini ratiba ikabadilishwa pasina yeye kujua na akalazimika kusubiri kwa saa 3 na kisha kutia gari moto na kwenda zake rais na ujumbe wake walipokosa kufika. Kumbe walianza siku 3 ya ziara ya kaskazini mwa bonde la Ufa kwa kuweka jiwe la msingi katika ardhi iliyokusudiwa kujengwa chuo kikuu cha Bomet.
Sasa wewe ni kiongozi aina gani? Unapinga barabara hutaki ijengwe. Unapeleka university kotini hutaki ijengwe. Unapeleka vifaa ya hospitali hutaki iwekwe. Na wewe unafanya wewe ni kiongozi.
Si nyinyi mlinipatia tufanye kazi na yeye? Mumeona mimi nimekosana na yeye pahali popote? Eh? Kwa nini sasa mkuje sasa mlete maneno mengine huko katikati ambaye hatuelewi sisi? Eh? Au mnataka tuachane? Eh? Mtupatie kura ya Jubilee tumalize 2017. Mimi awamu yangu ikiisha niwachie ndugu yangu aendelee na kazi.
Wakimshinikiza Ruto kutoa kesi kuhusu ardhi hiyo na kuashiria kuwa mwanasheria mkuu ataiwakilisha serikali mahakamani kuhusu utata huo. Ruto akikashifiwa kwa kumshambulia naibu rais katika kampeni zake za chama cha mashinani.
Sisi tuko pamoja, captain ndio huyu, deputy captain ndio huyu, chama ni Jubilee, manifesto ni barabara. Iko maneno mengine? Basi maneno mengine mwambie Isaac Duale yako area.
Kwani ulifikiria tulikuwa tunafikiria ni mtu ya ODM wakati tulikuwa tunamchagua? Alafu awe ndio mtu ya kwanza kuanza kupiga serikali ambaye tulichaguliwa pamoja na yeye? Hiyo ni haki kweli?
Kikosi hicho hatimaye kilifika kwenye hospitali ya Longisa na kuzidi kumkashifu Gavana Ruto. Cheche hizi bila shaka zikiashiria malumbano makali katika kinyang'anyiro cha ugavana kati ya Gavana Ruto na Laboso, Jubilee nayo ikitizamia kuzima makali ya chama cha mashinani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.